Huyu Mheshimiwa Gwajima ni askofu, ni kiongozi mkubwa katika dini yake, ana wafuasi wengi kwa kiasi chake anyway, anayo matawi au branches nyingi katika taifa la Tanzania hili, nisijue nje ya taifa sijui, lakini katika taifa la Tanzania nachokijua anayo matawi mengi. Sasa ninachotafakari kutokana na kufungiwa au kufutwa anyway, kufutwa au kufungiwa kwa kanisa lake, kwa huduma yake ya Ufufuo na Uzima, na tafakari hili hivi, yeye kama askofu mkuu wa dini yake, kama kiongozi wa dini yake na kiongozi mwenye wasaidizi wake na maaskofu wasaidizi wake wanaomsaidia kazi, namaanisha ana jopo la viongozi wake. Vipi anaweza kafurahi endapo mmojawapo wa kiongozi wake, kwa mfano, akaitisha conference na press conference I mean, na akayaweka wazi madhaifu ya askofu wake kwenye vyombo vya habari, madhaifu ya dini yake ya Ufufuo na Uzima kwenye vyombo vya habari. Hivi unanielewa mtumishi wa Mungu? Kuna kitu hapa nakitafakari. Unajua tusiwe wepesi kulalamika na hivi na kunungunika na kulaani. Kuna vitu ambavyo wewe kama kiongozi pia usingevipenda. Wewe kama kiongozi usingevipenda wala usingevi entertain, usingevielewa, usingevipa nafasi I mean. Yaani nakutafakarisha kidogo pale ili katika klipu iliyopita nimesema Gwajima ana makosa fulani, makosa yamo. Lakini hata kama kuna makosa basi kwa nini watoto wake waumini wake waadhibiwe, wateswe, wanyang'anywe haki yao ya msingi ya kuabudu? Bwana, makosa ya Gwajima yanamhusu Gwajima. Hapo nyuma nikazungumza hivyo kwamba yasiwahusu waumini. Waumini ni innocent. Waumini wake ni innocent. Maana mle kuna ya watoto yatima, kuna wajane, kuna huduma za watoto wadogo, kuna wazee, kuna kila muumini ana haki yake ya msingi kufanya ibada. Kwa hiyo nikasema makosa ya Gwajima yasinge wakosti waumini wake. Hapo nyuma nikasema hivyo. Lakini pamoja na hayo ambacho bado natafakari, ambacho pia nakutafakarisha na wewe. Hebu tafakari. Wewe ni askofu, wewe ni mchungaji, una wasaidizi wako nyuma yako, si ndio? Wewe ni shehe, una wasaidizi wako kwenye msikiti wako, si ndio? Sasa unaweza ukafurahi endapo ukakuta huyo msaidizi wako mmoja wapo ameitisha press conference, ameitisha, okay, amewaita watu wawili watatu, labda niseme hivyo, watu wawili watatu, aidha wa mle msikitini au wa kanisani, au basi anaongea na watu wengine wa nje wa kawaida, lakini anayeongea nayo bwana anawaambia msikitini kwetu bwana, uongozi wake, taratibu zake, mambo si mazuri, au shehe wetu bwana, uongozi wake sio mzuri, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, au mchungaji wetu bwana, yani huyu ni kiongozi wako wewe, mzee wa kanisa au mchungaji au askofu, ukamkuta anasema vitu vya namna hiyo. Najua askofu wetu bwana kosea hapa, unajua kanisa letu hili bwana nakosea hapa, unajua hivi na hivi. Huyu ni kiongozi wako wewe ambaye umemwamini na kumpa uongozi kanisani kwako au msikitini kwako. What can you do? What can you do? Unaweza ukafanyaje? Unaweza ukafanya jambo gani? Kwa hiyo kiongozi wako unaweza ukafanya jambo gani?
Na okay, niseme hivi, labda inawezekana pia anachokisema ni kweli, labda jikuta anayoyasema mengine ni kweli, lakini njia hiyo anayoitumia ku address message, kutuma ujumbe kwako, hiyo njia utaifurahia, utapenda, utamwelewa huyo kiongozi wako. Tutafakari kwa pamoja. Unajua niseme jambo, Watanzania tunachezea amani. Watanzania tunachezea amani sana, tunachezea amani sana. Tunachezea amani sana, lakini naomba nikwambie, sisi tulio mipakani mipakani huko tumewahi kuona watu wakikimbia mchana kweupe, wakikimbia nchi zao mchana kweupe, mchana kweupe. Baada ya kuchezea amani kama tunavyofanya fanya hivi, pole pole tu, pole pole tu, pole pole tu. Maandiko matakatifu yanasema kwamba chachu kidogo uchachua donge zima. Chachu kidogo uchachua donge zima. Sasa chachu mbaya za kuchafua amani katika taifa la Tanzania zimeshaanza kudondoka dondoka katika amani ya Tanzania. Chachu mbaya sana, sumu mbaya sana zimeshaanza kudondoka katika taifa la Tanzania. Lakini Mungu atusaidie, tutavuka. Tuende kuomba, tuombe taifa, tuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuombe jeshi la polisi Tanzania. Nikisema maneno haya wengine waga wanielewi. Kuna unaombea jeshi la polisi kwa nini? Ombee. Kama jeshi la polisi haliko katika taifa, lisingekuwa halipo, taifa lisingekuwa hivi. I tell you sure. I tell you sure. Taifa haliwezi kukalika kama kuna jeshi la polisi. Kwa hiyo wana nafasi yao sana ya msingi ya kuwatia moyo na kuwaombea. Anyway, tuende kutafakari jambo hilo. Sasa wewe ni kiongozi, umetokea hivyo, mwenzako, kiongozi mwenzako ambaye umempa uongozi mwenyewe, umemwombea mwenyewe, ukamkuta anafanya hivyo bwana. Utafanyaje? Obvious, utajisikia vibaya. Yaani hili ni jibu ambalo halihitaji tafakari sana. Utajisikia vibaya. Utajisikia vibaya japo alichokisema ni cha kweli. Ni cha kweli kwa kweli, aliyosema ni ya kweli ni, lakini njia aliyoitumia kukupatia ujumbe, kupatia message hiyo, njia mbaya ya kudhalilisha, ya kuanika mbele za watu. Utajisikia vibaya. Utafanyaje? Unaweza kumwambia bwana, sasa bwana mzee wa kanisa, mimi nadhani fanya mpango, ufungue kanisa lako au uhame uende kwingine. Bwana she, bwana she, mimi nadhani fanya mpango ufungue msikiti mwingine au uende kwenye msikiti mwingine. Bwana lazima utachukua hatua hizo kwa sababu ya approach aliyoitumia. Hapo nyuma nimezungumza kidogo, nikatoa mfano wa Yohana Mbatizaji. Kwa wale watu wa Biblia mtanielewa. Yohana Mbatizaji bwana, hicho kisa mnakikumbuka vizuri. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa chake kijinga jinga, yani kijinga jinga tu. Kijinga jinga. Kijinga jinga. Wewe utasema ilikuwa mpango wa Bwana na hivi na hivi, ndio, lakini tukio lenyewe linatufundisha kitu. Linatufundisha kitu kwamba Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa chake kijinga jinga kwa kuto kupima maneno na approach. Yaani jinsi ya kupeleka ujumbe kwa bosi wake, jinsi ya kupeleka ujumbe kwa viongozi wake, kwa mfalme wake. Yohana Mbatizaji hakulijua hilo. Ropoka ropoka tu. Tunakumbuka kisa cha Yohana Mbatizaji, tafakari. Utakumbuka wasomaji wa maandiko matakatifu watakumbuka. Kwa hiyo aliropoka Yohana Mbatizaji, kuropoka kule kukamkosti. Kukamkosti. Na kimsingi aliyoyaropoka yalikuwa ni ya kweli. Aliyoyasema Yohana Mbatizaji yalikuwa ni ya kweli, lakini jinsi ya kuyapeleka ilikuwa shida. Ikamgharimu Yohana Mbatizaji. Kwa kuna mambo ya kujifunza, kuna mambo ya kujifunza hata kwa huyu mheshimiwa Josephat Gwajima. Kwa tukio lake la kufutiwa kanisa, kufungiwa kanisa, kuna jambo la kujifunza kwangu na wewe. Kuna jambo la kujifunza. Kwa kweli, kama nilivyotoa mfano, Kwako wewe ni kiongozi, hebu angalie imejitokeza kwako, mtu amekuinukia hivyo, bila shaka utajisikia vibaya. Sasa hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, nafikiri atajisikia vizuri, na ni kiongozi ameshika dola, anashika rungu, ana rungu, maana yake ana rungu huyo, ana rungu huyo. Sasa umemuinukia hivyo hivyo, hata kama unayoyasema ni ya kweli, ni ya kweli, lakini atajisikia vibaya na serikali itajisikia vibaya na watu watajisikia vibaya. Hata sisi hapa tunaona kwamba hii approach haikuwa nzuri, naona. Kwa hiyo tuna jambo la kujifunza, jambo la kujifunza. Ijapokuwa nafikia hatua pia nasema kwamba pamoja na hayo Gwajima alikosea, sasa na serikali imekwenda over kidogo, kwenda over kidogo. Kufunga kanisa, ile ni taasisi ya dini, kufungia watu ibada. Yaani amekosea Gwajima, kama Gwajima ndo amekosea, ameropoka Kwa kujisahau kama Yohana Mbatizaji. Sasa adhabu inakwenda tena kwa waumini wengine, yaani nchi nzima, kwamba wote wasiruhusiwe kufanya ibada. Yaani ikifika hapo sasa itatupa tafsiri nyingine, itatupa tafsiri nyingine kwamba okay, anayetafutwa sio Gwajima, wanatafutwa Wakristo, Wanatafutwa kanisa kwa ujumla. Tutafikia kutafsiri hivyo, yaani tutafikiri hivyo, kumbe sio sawa. Mimi nadhani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yetu, serikali yetu sikivu, wanapima, wanaangalia mambo, nadhani bila shaka wanaiangalia yatakaa vizuri, ili kosa la Gwajima libaki na Gwajima, awajibishwe Gwajima, atafutwe Gwajima, lakini waumini wake waendelee kufanya ibada katika sehemu zao za ibada. Lakini nimesema kwamba liko la kujifunza, jifunze jinsi ya kuapproach. Jinsi ya kuapproach, kumvunjia mtu heshima kiongozi na kumdhalilisha kwa maneno na hivi na hivi na hivi, inauma. Ungekuwa ni wewe, ungekuwa ni wewe. Chukua mfano huo, ungekuwa ni wewe bishop, askofu wa kanisa, mwangalizi, mchungaji, baba wa familia, ingekuwa ni wewe, kakujia mwalimu, daktari, ingekuwa ni wewe, unafanyaje mtu amekuanika hivyo? So nasema bwana, mimi kama hata kama ni bosi wako amekuajiri kazi, Akakujia akakuanika hivyo mbele za watumishi wenzako, so nasema bwana, mimi kwanza leo mimi kazi naachia. Unaona eh? Kwa hiyo Gwajima kidogo kale ka eneo akajaenda vizuri, lakini basi watoto wake, kwa maana waumini wake, wawe huru waende na ibada. Ni ushauri kama bishop, mtumishi wa Mungu hapa, nashauri hivyo. Nashauri hivyo. Ya Mungu ibariki Tanzania.